Ndio nawaambia.
What it takes ndo sasa uone uko ready sasa unaona. Hii story ya kumari nisikie.
Ah, Mari, I think wacha nikwambie, wacha nikwambie mimi watu wawili na wenye hii dunia na consider ni either ni chizi ama anatupima, ni mtu ameoa na ule mtu anatupreachia pale mbele.
Niambie nini what it takes sasa ndo useme aha sasa.
Either ni vitu mbili, either ni chizi ama ni conman. Mi hizo tu ndio vitu. Mtu ameoa muona ni chizi ama ni conman. Aya, mtu anatupreachia pale mbele ka pastor pia muona ni chizi ama ni conman.
Hebu kama again, ati mtu ameoa ni kama.
Ni chizi ama ni conman.
Oh, watu wangu, kwani Scar ako na miaka ngapi jamani? Niambie tu kwa comment down, kwa comment section hapo chini. Ako na miaka ngapi? So Scar wataka kusema budangu ni chizi. Sio, budangu amekaa, wazazi wangu wamekaa kwa marriage for over 30 years. So hao ni machizi na makono, sio? Lakini na kuolewa kuna freedom of expression, kuna free thoughts hapo kwa mneti. Mtu anaweza bonga chochote anachotaka. Mtu ako na commentary ya kitu bro, hapo kwa mneti mtu wangu unaweza sema chenye unafikiria. Alafu pia huyu jamaa ako under the influence of tire na nini tei. So shada na tei combination hiyo ni kali sana bro. Hapo hata unaweza jipata unaongea vitu hata ukiwa sober unajiuliza, ah, nilikuwa nasema nini? Under the influence of drugs. So tumuelewe hapo. Hapo tu tumuelewe. Na pia asisahau yeye kuna time itafika ataoa bro. Like utakaje solo for that long? Scar niko sure anagonga 40s. Anakaribia around 35 hapo. Tuseme tu ni 40s. Ndio maana nawaambia mdrop hiyo age yake hapo chini tujue ako na miaka ngapi. Hizi vitu anasema hapa bwana. Hey. Na yeye ni public figure bro. Ujue ni watu wengi sana wanacheki Scar kama idol. Ndio anaweza sema yeye hataki kuwa idol, hataki kuwa role model, lakini come on, you can't escape. Kuna wasanii upcoming wanataka kuwa kama Scar. So si unaona ni role model already. Sasa msanii kama huyo, and of course ataiga kila kitu ya Scar, hata kuvaa nini, kuongea. So akisikia Scar anasema yeye marriage is for con men and mentally unstable ama machizi. So unadhani huyu jamaa atataka kuoa wewe? Lakini ukweli ni sahi watu wengi hawataki marriage bro. Watu wengi hawataki kusettle down. They want to be hoes. Yeah, kila mtu anataka kuwa na multiple partners. Hakuna satisfaction sahi. So that is the main point bro. Satisfaction hakuna. Hakuna. So kwanza watu wajiite kwa mkutano and they find themselves satisfaction. Ndio maana unaona star at star Scar anasema vitu kama hizo. Juu haja satisfy soul yake, bado anataka tu kuenda huku na huku. Na wengi tuko hivyo bro, bado tunataka kuchovya huku. That's why you see all of us cheating. You see divorces in marriages, lustful men and women. HIV AIDS imeenda juu juu, unataka tu kufinya mtu wangu. Wewe early morning ukiamka unafikiria tu kufinyana. So turidhike kwanza, elewa. Tukisharidhika hii life tutakuwa na peace of mind. Watu wengi tunakuwa depressed, watu wengi tunakuwa na stress nyingi. Juu kwanza hatujajikubali, hatuja kubali reality. Ni kubaya ndio, tunafaa tukubali, okay, tutafanya nini? Hatujakubali change. Hatujakubali change. Alafu pia hatujajisatisfy, like you make peace with yourself and also seek God, mtu wangu. No wonder unapata watu wengi wanaenda wanakimbilia Mungu, wanaenda kuwa in trouble, more trouble and more stressed and even committing more suicide. But solution ni kuja karibu tu na God, na si lazima uende church. Bro, kukubali God si lazima uende church. You can just sit down by yourself and talk to God. Unaweza pitia Bible peke yako, saa zingine na daradara pages za Bible. Come on now. So hakikisha mtu wangu una satisfy yourself, ndio usiseme vitu kama hizi Scar anasema, ndio usiseme marriage ni scam, of which inaweza kuwa scam due to the economic situations, due to where men and women dealing with multiple partners before.
due to heartbreaks, due to everything. But hizo zote unaweza ziweka kando ukisha satisfy yourself, bro. Na satisfaction si lazima udinya hao wote, ama satisfaction si lazima ufanye ukora wote. Satisfaction inaanza kwanza kujikubali. Okay, mimi sina nguo ama nguo yangu ni hii, sitafanyaje? Acha nitafute hustle na ndege juu. Acha nitafute hustle kwanza, nijue nita combine one and two, nitafute tisho ingine. Alright, okay, huyu dema yuko poa, huyu niko naye huyu ni try and find a solution, bro. Try and find a solution so that you can feel peace. Sawa, sio wewe tu unakuja kwa mneti kusema marriage ni ya machizi ama maconman. Hapo utakuwa umekosea, bro. Hata hizo drugs pia zinakulead huko astray. Huko astray, bro, nilikuwa nachoma shada, bro. Sasa nimeacha, mtu wangu. For real. Sasa nimeacha shada, ilikuwa inanipeleka, inanifanya dwanzi. You know something that is altering your brain. Kitu yote yenye ina affect brain yako unafaa uiweke kando. Unafaa uiweke kando, especially drugs, bro. Kitu yote ina alter your thinking, weka kando. Though haiapply kwa kila mtu. Kuna wenye wakichoma, mtu wangu, wanachangamka, kuna wenye wakichoma wanafikiria kuomoka tu, but majority wanaenda kuwa madwanzi. Ndio maana unakuwa una make comments kama hizo, mtu wangu. Wewe uko sawa. Uko sawa, niko sure ungekuwa sober, mtu wangu, haungesema vitu kama hizo. So artist, wewe ni role model, mtu wangu, sober up. Kuwa sober. Ujue kuna watu wanakutazama, bro. Ujue kitu yote ukipost lazima watu watareact, lazima watu wata like, lazima watu wata watch. So sema kitu positive at least. Angesema vijana tutafute hustle. Sana sina sema marriage ni ya machizi. Eh, come on, I'm disappointed. I'm disappointed with that nigga. Yeah, I'm disappointed, bro. So kwanza to satisfy ourselves, alright. And also vitu zingine, mtu wangu, hatufai kusema, na pia tuache madre. Achana mihadarati bana. Mihadarati haikuna pahali inakupeleka, bro. Hiyo 100, hiyo thao unatumia on a daily basis, hiyo 200 unatumia on a daily basis. Enda uchukue maziwa, mtu wangu, enda uchukue mayai, mtu wangu. Hey, come on now. Enda uchukue tisho, mtu wangu. Ah, shit. Enda upige haircut, mtu wangu. Come on. Enda uchukue gadget ya YouTube videos, mtu wangu. Ah, unaniangusha bana. Unaniangusha, utakuwa unakunywa pombe hadi lini bana? Pombe haiishi, bro. Invest in yourself first and foremost. Mimi nitaenda hii video hapa sasa hivi, mtu wangu. Maboys, tuache mihadarati. Self improvement every day. Alafu pia watu kama hawa bwana tuwachuje roho safi. Juu wanatu mislead. Sasa kusema marriage ni ya machizi ama ni ya conman, nataka kusema hakuna watu fiti hapa nje. Bro, lazima tuoe, bro. Yeah, wazazi wetu walioa, mtu wangu, lazima tufuate footsteps zao sasa. Tutaelewana tu, hakuna vile tutakosa kuelewana. Mimi na manzi yangu zi. Alafu lazima utacheki mtu mwenye unaona anaendana na wewe. Come on. So tuache mihadarati jamaa, na comments zingine tunafaa tukanyagie, tusiongee tu kwa juu tuko na platform ama juu tuko na, yeah, but I understand that is free thoughts, everybody has a freedom of expression. Na pia mimi nimeexpress zangu, mtu wangu, na nimejam vibaya. I'm disappointed. I'm disappointed. So like and share. Right, like and share.